Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, kuna maadui wamekuzingira, kuna changamoto zinakuumiza, kuna vikwazo ambavyo huelewi vinatoka wapi na vinakunyima furaha na amani. Ndugu yangu, kitu chochote kinachokunyima furaha, kinachokunyima amani, kinachokufanya uwe na presha, acha kukiogopa. Kuna maadui zako unawaogopa kwa sababu wanakuwazia mabaya. Anza kuwaombea baraka. Unataka uangamize maadui, waombee baraka. Unataka uangamize maadui, wasamehe na kuachilia. Unataka uangamize watu wanaotaka kuua maisha yako, wasamehe na kuachilia. Kumbuka sisi tunaenda kiroho na silaha za rohoni ni Yesu mwenyewe amezitoa. Unapofata kile Yesu anachokisema, unapata matokeo mara mia zaidi, kwa sababu umekubali na kutii, utakula mema ya nchi. Wanadamu wengi hapa duniani hatupati matokeo kwa sababu gani? Tuko tayari kwenda kimwili, tunaacha kiroho. Yesu akikwambia samehe, samehe, kwa sababu yeye ndo anayejua atakuokoa. Kwa sababu unapoenda kinyume, ina maana baadaye utakosa msaada, kwa sababu kile alichokwambia umeenda kinyume nacho. Yesu amekwambia achilia, achilia. Yesu amekwambia samehe, samehe. Yesu amekwambia mtu akikupiga kofi mkono wa kushoto mgeuzie na wa kulia, fanya hivyo. Yesu amekwambia akikulazimisha mtu kwenda naye maili moja nenda naye mbili, fanya hivyo. Akiwa na maana gani? Kuna watu wanataka wakudhulumu kwa lazima, waachie. Kuna vitu vinakupambanisha ili vikuangushe, usikubali kuanguka kwa ajili ya hivyo vitu. Achilia kitu ambacho kinataka kukunyima amani. Unapokiachilia kitu, sio kusema umepoteza, bali umekipata, kwa sababu yule aliyechukua kitu cha dhuluma amechimba shimo, amechimba chini sana na atatumbukia mwenyewe. Maisha hapa duniani unahitaji mahesabu ya kiroho kuliko mahesabu ya kimwili. Unahitaji kwenda kiroho kuliko kwenda kimwili. Unahitaji kupata nguvu ya kiroho kuliko nguvu za kimwili. Leo nakutamkia kwa jina la Yesu, maisha yako yataanza kupata nguvu ya kiroho. Utaanza kubadilika. Kuna mipango, kuna vitu, kuna kazi, kuna biashara, kuna malengo, kuna mambo yalikuwa hayafai yataanza kufaa. Maisha yako ya hapa duniani, hatua utakayoipiga leo na kuanza kuwa jasiri na kuwa na imani na kutoteteleka na kutoogopa chochote, ndo tiketi yako wewe kuanza kupiga hatua na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kumbuka wewe hujazaliwa kuwa mtu wa kawaida. Unachohitaji ni kuanza kumpendeza Yesu Kristo, kuanza kufata kile alichokifundisha, kuanza kuokoa nafsi yako kwa kujitenga na mabaya. Unaanza leo, na ukianza dakika hii, nakupa uhakika ndani ya siku kadhaa utaanza kuona matokeo makubwa. Watu wengi tunataka matokeo, lakini hatujui kanuni za kupata matokeo. Ndio maana umezunguka sana makanisani, umeomba sana, umewekewa mikono sana, lakini matokeo ya maisha yako hajawahi kupendeza. Unaweza ujiulize kwamba hivi Yesu ninayemwabudu huku siye Yesu ninayemjua? Ni ndiye, lakini je, umefata yale maneno yake halisi kwenye maandiko au umefata maneno ya watumishi? Kwani wao ni binadamu pia, wanaweza waongozwe na hisia, wanaweza wakuelekeze kitu ili wakuvute, kwa sababu wanadamu wameumbika kuhitaji kisasi. Usije ukalipa kisasi kwa kuombea watu mabaya ukahisi ndo watapata mabaya. Ukiwaombea watu mabaya, mabaya yatakurudia wewe. Ukiwaombea watu baraka hata wabaya, mabaya yao yatawarudia, kwa sababu kinywa chako kikibariki unabarikiwa, kikilaani unalaaniwa. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.